Unaanzia katika huu mjengo wa kifahari. Huyu mwamba bwana ana wife wake, wife mmoja katulia, wife material kanyooka kishenzi. Anarudi hapa na mtoto shule, anamwambia nimetoka kumchukua dogo. Hapa mwamba anamwambia du, shega kinoma, mimi nilikuwa nawaandalia msosi. Basi bidada anafurahia kinoma kuona mwanaume ambaye anamjali yeye pamoja na mtoto. Hapo mchana inaisha hivyo. Basi usiku leo wakati wa msosi, mama anamwambia mewe pamoja na mtoto, leo nina surprise, nataka mgesi kitu gani? Hapa Safaza anabidi amwambie au kazini kwako amekupandisha cheo. Mama anasema hapana, sio hivyo, hebu guess tena. Dogo analopoka sasa, mama au una mimba? Mara ghafla mama anaanza kutabasamu. Mama anamwambia ya kwamba bwana, ni kweli nina mimba. Ah, mshikaji anafurahi kinoma. Dogo naye anafurahi kwamba naenda kupata mdogo wangu sasa wa kumtia makonzi, wa kumpiga hata mashavu. Basi mwamba anafurahia na familia yake pale. So leo midnight, yani usiku wa manane, mwamba amelala zake na waifu. Sasa anasikia mlio kwenye simu yake. Hii ni notification na message, right? Ajaribu kushika simu, anachokiona amini. Kuna message nzito anatumiwa. Hii inamchanganya. Leo asubuhi kaamka, mwamba yuko hari kinoma. Wife anamwambia vipi, utampeleka dogo shule? Ah, mwamba anamwambia huo muda sitokuwa nao, maana napitia kwenye kikao alafu cha haraka. Mkewe anashangaa, mbona huyu mwamba kama kabadilika ghafla hivi? Anamuuliza kwani kuna kitu chochote mume wangu? Mwamba anamwambia hamna kitu, niko cool tu, we poa mke wangu, usiwaze, mimi napita hivi. Mkewe anamfosi, mume wangu kuna shida sehemu, mbona sio kawaida yako, sio kawaida kumwacha dogo muda kama huu. Mwamba anasema sina shida yoyote. Oh yes, mwenyewe tukaja huku leo badala ya kwenda kazini. Mwamba kuna kitu hakiko sawa. Ile message ya jana usiku imemvurugiza kinoma, yuko na mwanaye hapa anamuomba ushauri. Oya sikia, kuna kitu kinanichanganya. Mwanaye anamuuliza issue gani hiyo? Kuna message nzito nimetumiwa jana usiku wa manane, hii message imenikata mudi yote ya familia. Mwamba anamuuliza hiyo message inahusu nini? Huwezi amini, hebu soma mwanangu. Huwezi amini mwanangu, message ilikuwa inamwambia ya kwamba eti yule dogo anaishi naye pale ndani sio mtoto wake, yani mkewe kambambikia. Mwamba anamwambia sasa mwanangu, hapa inabidi ufanye utafiti kujua kama sio mtoto wako. Unaweza ukamchukia wife na familia yako ukaiharibu, alafu kumbe ni uongo au ni story tu za kubambikizia au ni mtu tu anataka kukuvuragiza na ndoa yako. Mwamba anamwambia sikia, tula, hebu fanya kwanza utafiti wako, afu then ukija kujua ndio ujue unafanyaje. So mwamba amekata moto kabisa na familia. Unajua sio rahisi unakaa na mtoto takriban na miaka 14 alafu unaambiwa sio wako, alafu mtoto kakuzoea kinoma na wewe umemzoea mtoto kama mwanao, hiyo inakuwa ngumu sana. Eh bwana, nini kinaendelea kujiri kwenye huu mzigo? Tulia hapo ni kusanua, ila hii ni movie recap tu kwa ajili ya maudhui ya education na si vinginevyo. Movie kamili utaipata kwenye platform za movie ambazo zinajulikana. Mimi naitwa Shabi Shabani, kaa chonjo ni kusanue kwenye huu mzigo mkali kinoma noma. Oh yes, mwamba leo karudi sasa maskani hapa. Wife anamchangamkia kinoma, dogo naye anakuja anamchangamkia, lakini mwenyewe ashapunguza vibe na mtoto kwa kuwa ile message alimwambia dogo yule sio wake. Kwa hiyo mwamba alikuwa anahudumia mtoto ambaye sio wake. Mwamba wife anakuja na waka kinoma, anamwambia wewe una shida gani siku hizi, mbona kama umekata upepo ghafla kuhusu familia yako? Mwamba anamwambia mimi nipo cool tu, sina chochote, ila kuna vitu haviko sawa, lakini anajaribu kumficha wife. Leo usiku hapa dogo amelala kwa jamaa anawaza kinoma nini afanye, ana thought hivi nataka kumuua, lakini kitu fulani kinakata. Anarudi tena kwa mwanae kesho yake, anamwambia sasa mimi nafanyeje? Mwamba akamwambia sikia, tafuta daktari uende ukapime DNA ili kujihakikisha, ila kimya kimya bila mkeo kujua, kwa sababu kama ukimwambia mkeo kwamba yule mtoto sio wako mkapime DNA, vipi kikutwa ni wa kwako, afu huyo mshikaji alikutumia message au huyo mtu alikutumia message alikuwa anakuzingua tu, hiyo itakuwaje? Itaonekana umemdhalilisha mkeo kinoma, alafu atapunguza mapenzi kwako pia na atashindwa kujiamini kwenye ndoa yako. Kwa mchongo mzima, fanya hivi, mpime mwanao DNA kimya kimya bila wife kujua, sawa? Hasa hapa mwanetu inabidi amtafute daktari ili mradi afanyie mchongo akapime DNA ya yule dogo bila kujua. Hapa naomba ushauri kwa daktari, njia gani rahisi ambayo anaweza kafanya kupima DNA ya dogo bila mama yake kujua. Daktari anamwambia hiyo mbona kesi closed, very cheap and easy. Nenda kwa dogo, kata nywele yake alafu niletee, mimi namaliza mchongo. Daktari anamwambia baridi. Mwamba anamwambia daktari, basi hapo shega nimekusoma. Mwanetu anavizia leo dogo kalala, anaenda zake chumbani, anakata kipande cha nywele yake then anakihifadhi, anasepa hivi, anampa daktari. Daktari anamwambia sasa majibu ya DNA test yanaweza akachukua siku moja au mbili, kwa hiyo relax, muda wote nitakuletea majibu. Mwamba yuko na familia bado, lakini ndio hivyo, yuko nusu nje nusu njaa, haelewi kwa sababu Message imemtisha kinoma. Just imagine hata wewe, yani unaambiwa kwamba mtoto sio wako, alafu dogo umemlea almost miaka 14, unamsomesha shule za gharama, alafu ule upendo unaoweka moyoni mwako kama mwanao wa kumzaa, hivi unadhani ni rahisi kuchukulia hizi kitu kama hiko? Inakuwa ngumu eh? Basi ndo kwa mwenetu hapa. Mwenetu anaambiwa dogo sio wake, alafu dogo kamuelewa, na yeye dogo kamuelewa kishenzi. Dogo anajua huyu ni baba, alafu baba anajua huyu ni mwanangu wa kumzaa. Dogo madeko kama yote, lakini mwamba kakata moto. Bi mkubwa hapa sasa anabidi amwashie mwamba moto, kumwambia kwamba wewe hebu tulia, kama una stress dogo asijue. Kwa nini stress zako unafanya hadi mtoto ajue? Jamaa anamwambia hebu sikia, mimi sitaki kujua chochote kuanzia sasa hivi kuhusu habari za huyo dogo. Kama shule mpeleke, mimi nimeshavurugwa na mambo yangu kibwena. E bwana, leo siku ya pili imefika, huwezi amini bwana, majibu yanatoka kweli, yule dogo sio wake. Mwamba anastuka na anakata moto, hii imekuwaje? Yaani dogo sio wangu, imekuwaje? Mwamba kwa hasira ikabidi alale tu nje, apige mitungi ya kwenda. Leo bi mkubwa anakaa mpaka saa 9 usiku kumsubiria mumewe. Mmewe bado bila bila, yaani si Simba si Yanga, mzee bado hajarudi hadi sasa hivi. Anarudi zake asubuhi hapa, bi mkubwa anampeleka dogo shule, basi mwamba ndio anatinga nyumbani. Hapa namuuliza, he, ulikuwa wapi? Mwenetu anamjibu, anamwambia nilikuwepo tu, kwani wewe ulikuwa na shida gani? Hapa bi mkubwa anamwashia moto kinoma, ndiko mwamba anamsanukia, anamwambia soma hii message. Bi mkubwa anasoma message, anakuta kwamba mwamba alishawahi kutumiwa message ya kwamba yule dogo sio wake. Hapa bi mkubwa anamwambia, yani wewe unaamini hizi message za kipumbavu? Jamaa anamwambia haya sawa, hizi message za kipumbavu, chukua na hii. Hapa ndio anampa majibu ya DNA. Hapa yanaonyesha kwamba yule dogo sio wake. Bi mkubwa hapa linamshuka komwe, linamporomoka na kujua kwamba kweli kila kitu kimejulikana. Hapa inabidi amwambie ukweli mmewe ya kwamba yule dogo inawezekana kweli sio wako, kwa sababu kuna misha ilitokea. Mchongo ulikuwaje? E bwana, mzigo ulikuwa hivi. Huyu jamaa anaitwa Kingsby. Mwamba huyu kabla ya hapo alikuwa na mshikaji wake, yani rafiki yake wa kike anaitwa Sandra. Sasa Sandra alikuwa ni mwanae fulani hivi ambaye alikuwa anampenda sana huyu mshikaji, lakini mshikaji akaja kupoteana na Sandra. So Sandra akaja kukutana na huyu mwamba. Mwamba alikuwa tayari ameshaoa. So Sandra akawa anamwekea mitego kinoma huyu mwamba ili aweze kutoka kwenye ndoa yake. Mwenetu alikuwa kwenye mstari kinoma na ndoa yake, lakini unajua vishawishi vya mwanamke kwa mtoto wa kiume kuchomoa ngumu kinoma. Leo hapa Sandra akaja kutambulishwa kwa mkewe na huyu jamaa. Mkewe akamwambia kwamba karibu sana Sandra. Mwamba akamwambia huyu hapa ni mke wangu, mke wangu huyu anaitwa Sandra, ni rafiki yangu nimesoma naye. So story inatuonyesha kwamba Sandra kuna siku alikuwa anaumwa kinoma, so akampigia simu mshikaji kwamba mimi naumwa, nipo home. Mwamba akaenda, kumbe Sandra alikuwa haumwi wala nini, alikuwa mitego. Mwamba Sandra akamzugisha sana pale mwamba, akamwekea mitego mapozi kama yote, mwamba akaichapa ya Sandra. So mwamba akaanza kumchiti mkewe bila mkewe kujua. Siku moja wife alikuwa ametoka kidogo, mara ghafla Sandra akaja zake maskani bila kumwambia mwenetu. Mwenetu anashangaa anamkuta Sandra huyo hapa, anamwambia wewe, si unajua mimi nina mke, alafu kama nilichiti na wewe ilikuwa ni mara moja tu, na mimi nampenda sana mke wangu, iko kitu sahau. Sandra anamwambia mimi nakuelewa, alafu najua muda huu mkeo yupo kazini bana. Basi hapa Sandra anamforce mwamba hivi na hivi, huwezi amini mwanangu, mwamba anamla Sandra katika nyumba yake yeye na mkewe. Wife bwana sikasahau funguo ya gari mara moja, anataka kurudi, huwezi amini anamfumania Sandra na mmewe kwenye chumba chake. Hii ndio story ilikutanisha hapo kabla ya hii mzigo kufikia hapa. So mwamba alimkosea mkewe, mkewe akamaindi kinoma, alikuwa na machungu anataka kusepa nyumbani, ila mwamba alimuomba sana mkewe radhi, kumwambia mimi nimekosea, nimeteleza tu, nilipita naye lakini nilipita naye kimiemko, ila nakupenda sana mke wangu, fanya yaishe. Bidada anarudi nyumbani leo, anataka kuchukua mizigo yake asepe. Mwenetu mwamba anamuomba kinoma, fanya yaishe wife, nakupenda na nakuelewa kinoma, niliteleza tu. Hapa shosti anamsamehe mmewe, kosa analolifanya ni moja, anamsamehe mmewe lakini bado anataka kulipiza. Anamwita huyu shoga, anamuomba ushauri, anamwambia bwana, mume wangu kaniumiza. Shoga yake anamwambia sasa sikiza, dawa ya kumuumiza mtu kama huyo, na wewe tembea na mtu wake wa karibu sana. Uwezi amini, shoga wake kabisa, yani kindakindaki anamshauri upumbavu kama huo. Mwamba kashamaliza, kaomba msamaha, katulia, lakini shosti anataka kumkomoa mmewe, yani na yeye anataka kumuumiza mmewe kwa kutembea na rafiki yake wa karibu sana, akiamini kama akimpa rafiki yake wa karibu sana akiichapa, basi mumewe roho yake yeye mkewe itakuwa imesuzika.
Bwana, leo mumewe ametoka, ameenda nje kidogo ya shughuli zake, ametoka nje ya mkoa. So bidada hapa yuko peke yake, anajaribu kumtumia text mshikaji ambaye rafiki wa mmewe sasa, ambaye wako majirani tu hapa. So mwamba anafika, anamuuliza kuna shida gani? Naambia najihisi siko safe sana, naona watu kama wanapita kwa nje, alafu sielewi. Mwamba anamwambia basi poa, mimi nitakaa hapa nitakulinda shemeji. All out, niko hapa sebleni, ondoa shaka. Basi uweze kuamini. Bidada anakuja saa 8 ya usiku anamwekea mitego mwamba. Mimi nikwambie tu hakuna mwanaume ambaye anaweza akachomoka mbele ya mwanamke. Du, mwamba anaichapa ya rafiki yake. Shosti amefanya hivi ili kumkomoa tu mumewe, kwa ajili mumewe na yeye alishawahi kumchiti na mtu wa karibu kinoma noma. So yeye kafanya naye kumchiti na rafiki yake ili muume kiasi gani mumewe. Lakini bidada alichokosea kitu kimoja, akwenda na kinga. Mwamba kaichapa mara moja tu, alafu kaacha alama, yani kaacha mimba. Leo bidada yuko chooni na kipimo cha mimba, anakuja kusanuka, amepata ujauzito. E bwana, hii ilikuwa story, ndio anamuelekeza sasa mwamba alimsaliti vipi na yule dogo, kwa nini sio wake. Huwezi amini, kumbe yule dogo ni wa rafiki yake ambaye yule mwamba anamuombaga sana ushauri, kumwambia mke wangu amemsaliti na hisi mtoto yule sio wangu. So mwamba kumbe yule ndio mtoto wake, alafu kumbe miaka yote hii anajaribu kumlamba kisogo mwanaye. Mwamba anafyumu kinoma kuona kwamba mwamba anamsaliti. Hapa ndipo mwamba anachukua ndinga, anamfuata mwenetu na kwenda kumtia miguu ya uso, kumwambia kwa nini umeamua kufanya kama hivi? Uliamua kutembea na wanawake wengi duniani, lakini sio kwa mke wangu. Yani unanichapia mke wangu, yani mimi muda wote nakaa nalea mtoto, kumbe ni wako, natuma gharama kila kitu. Mwamba anamwambia amsole, ila ilibidi nifanye hivyo, alafu mimi mwenyewe nilipitia tu, nisamee. Mwamba ndo anamwambia sasa, hata yule mtu aliyetuma message saa 8 ya usiku ilikuwa ni mimi, nilitaka ujue mshikaji wangu, niliona naumia kinoma moyoni kwamba mwanangu sana na msnichi kiasi hiki, bora ukajua ukweli. Isokee nimekuumiza mshikaji wangu, nimekutenda, nimekufanyia mabaya kweli, nimechepuka na mkeo mpaka nikapata mtoto, lakini mwanangu, moyo wangu unaishi na majonzi miaka yote, miaka karibia 15 nikiwa nawaza dhambi ambayo nimefanya na mkeo. Nisamee mshikaji wangu, nisamee, niliteleza tu, yule dogo ni wangu. Da, mwamba anakata moto, mbupu ndichi, aelewi. Yani anakaa na mtoto miaka 15, alafu kumbe sio wake, mtoto ni wa mshikaji wake, ambaye mshikaji wake ni kindakindaki. Do, mwamba anarudi maskani leo asubuhi hapa bwana, bidada anafungasha mabegi yake na mtoto anasepa, huku akimwambia mme wangu amsole, kukosea sana mme wangu, lakini nisamee, mimi kweli nimekukosea, sitaki kukaa hata mbele ya macho yako. Mwamba anasikitika tu. Bidada anamwomba radhi mmewe na anamwambia mimi naondoka, naondoka na dogo, naona kama sistahili kuwa karibu nawe. Mwamba anainuka kwa upole na majonzi, anamwambia mkewe, kama nisingekukosea basi hata wewe usingenikosea. Ni kweli umenikosea, lakini mimi ndo nilianza kukosea. Poa mke wangu. Mwamba anafunika kombe, mwanaharamu anapita, anamsamehe mkewe na kumwambia wewe utabaki kuwa mke wangu, na huyu dogo huyu atakuwa mwanangu na mimi ndo baba yake. Mwamba anakubali kulea damu ambayo sio yake, ya mshikaji wake. Anamkumbatia mkewe na mtoto, na mchongo naisha hapo. Mzigo unafunza kinoma noma, hususan kwa wanawake ambao wako kwenye ndoa. Kamwe katika maisha yako usije ukalipiza kisasi au ukashindana na mmeo. Iko kitu sahau, yani usije ukataka kumlipiza mmeo kisasi eti kumuonesha na yeye maumivu, itakukosti. Angalia shosti, kitu kidogo tu kumlipiza mmeo maumivu kimemgharimu miaka yake yote, anakuja kumpa mtu damu ambayo sio yake. What if mwamba angekuwa na hasira za kipumbavu, angemuua dogo au angeua ua wote? So mzigo unafunza kinoma noma. Mimi naitwa Shabi Shabani, mzigo unaitwa Sports Secret, moja kati ya movie tamu kinoma noma. Hii ni just a recap tu, tunajaribu kuelezea kwa ufupi ili uelewe zaidi, lakini movie kamili utaipata kwenye platform za movie. Usisahau kwenda kuitafuta na kusubscribe na kulike na kushare. Mimi naitwa Shabi Shabani, tukutane next time kwenye kigongo chingine. Kwa heri, karibu, asante.